Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama kawaida, siku ya jana tulishuhudia mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania, mchezo mkubwa sana ambao tulishuhudia mchezo kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya Fountain Gate. Fountain Gate wakiwa katika uwanja nyumbani Babati dhidi ya klabu ya Simba, mchezo uliomalizika kwa draw ya kufungana bao 1-1. Yako baadhi ya matukio ambayo tuliweza kuyashuhudia katika mchezo wa jana wakati ukiendelea, ambapo ni tukio la bao la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tukio ambalo linatafsirika kama offside. Ukitazama kwa namna jinsi alivyochezewa Ladack Chasambi, ilikuwa inastahili kuwa foul, lakini kuanzishwa kwa mchezo, yani quick starts, hii kwa namna moja au nyingine, kuna wengine walichukulia kwamba ilileta mushkil, lakini kisheria iko sawa. Lakini swala la mchezaji Ladack Chasambi kutangulia katika eneo ambalo linasomeka kama offside kisha kutoa assist kwa Lionel Ateba, moja kwa moja bao hilo limeweza kuwa na mushkil, na watu wengi wanajiuliza, je, ni kweli lile bao lilikuwa na uhalali alilolifunga Ateba au ilikuwa ni offside? Kwa sababu Ladack Chasambi alionekana katika mstari ambao ni kama alikuwa amewazidi mabeki wote wa timu ya Fountain Gate, so alionekana kama mchezaji ambaye ameotea. Lakini tumetazama kwa makini kabisa kwa namna tukio jinsi lilivyo, ile bado ni 50-50. Ile ni lazima uangalie kwa umakini kabisa kujua, je, ni kweli Ladack Chasambi alikuwa amesogea mbele ya mabeki na mpira unaenda kuanzishwa, yeye anatoa assist, kwa hiyo ni kwamba je, alikuwa offside? Lakini ukitazama kwa makini utagundua kwamba alikuwa sambamba na mchezaji wa Fountain Gate, kwa hiyo ile haikuwa offside, ilikuwa ni clear goal. Lakini pia jambo lingine ni bao ambalo klabu ya Simba walijifunga, mchezaji Ladack Chasambi. Hii inaonekana ni kama makusudi hivi mchezaji huyo kujifunga. Lakini pia issue nyingine ni kadi nyekundu ambayo ilitolewa, lakini pia na zile faulu mbalimbali ambazo mwamuzi alikuwa anapeta. Ile kadi nyekundu ambayo mchezaji alitolewa, alipewa mchezaji wa Fountain Gate, kwa namna moja au nyingine ile mwamuzi alibidi abinye tu, hakupaswa kutoa kadi ile. Lakini pia yako matukio mengine ambayo yalikuwa ni ya kushangaza ambayo mwamuzi alikuwa anapuyanga. Lakini mchezo wa jana automatically ukitazama kwa umakini kabisa, kama Fountain Gate wangekuwa makini kabisa, basi wangeweza kupata ushindi. Lakini pia na upande wa klabu ya Simba ziko nafasi zaidi ambazo walizipata katika mchezo huo, lakini wakashindwa kuzitumia vyema kabisa. Japo tukio tata zaidi ni hiyo kadi nyekundu ambayo ilitolewa ambayo ina mushkeli. Ukitazama ile tukio kidogo, kuna baadhi ya sehemu unaweza ukasema kwa namna moja au nyingine mwamuzi alipashwa kumuonya mchezaji bila hata ya kumpa kadi. Lakini pia hata tukio la Chasambi anatoa assist kisha mchezaji Leonel Ateba anafunga, position aliyokuwepo kwa namna moja au nyingine na yenyewe unaweza ukaita ni offside. So bado hata bao la Simba linaonekana kuwa na mushkeli. Kama maamuzi angekuwa sahihi zaidi, basi tungesema kwamba Fountain Gate waliibuka na ushindi wa bao moja, lakini maamuzi yanatolewa na mchezo unatamatika, timu zote zimetokana 1-1. Unazungumziaje mchezo huo, lakini pia na matukio tata yaliyotokea katika mchezo huo? Share katika upande wa comment in the comment section. Bye bye.